Hello, karibu Mziwanda Bakers. Usisahau kulike video yetu mapema kabisa. Basi hapa tutajifunza vitu vingi tofauti tofauti, vyakula, maisha, mitindo, biashara, hivyo. Kwa leo tutatengeneza keki ya, yani tutapamba keki ya train. Tutaamua kufanya train ya abiria. Tumeambiwa tuweke train ya abiria na mteja wetu huyu aliyechagua keki ana miaka 4. Ni binti mdogo. Mama yake ni station master. Sijui kwa nini aliamua achague train cake. Ametushangaza wote na mama yake, lakini sisi ametupa raha kidogo. Amesema yeye anataka train cake. Yaani keki ya train, anataka kabisa aione train. Kwa hiyo hapa tunajaribu kuangalia. Hapa tuna design kuweka reli ili nafuu tuweke mazingira kidogo ya kuona kana kwamba ni train inapita. Tungeweza kuweka train ya katuni pia. Ukipewa kazi kwako iko complicated kidogo, unaweza ukaamua ukachagua kuifanya kama cartoon, sawa eh? Cartoon cake pia inaua inaenda kwenye realistic cakes. Kwa hapa tunachonga, kisha unaichonga hivyo kufuata board, kwa sababu kiache ikazagaa hivyo, jinsi ya kuja kuifanyia delivery keki yako itakuwa vigumu. Hizi nafasi zote zitakuwa zimezidi kwenye box. Kwa huku tunachonga kote, tunatengeneza reli. Basi na kitu kikubwa kabisa ambacho mteja wetu alivyoiona hii keki alifurahi zaidi, alivyoona hii sehemu ya reli, hizi kokoto. Baadaye tutaweka hizo kokoto zake. Yani unajaribu kufananisha vitu. Sasa kisha unaipaka bata yako kote. Hii inakusaidia kama unavyopamba keki zingine. Kwa hiyo lazima uanze na crumbs coat, unaipaka hivyo, kwa sababu huwezi kuipamba tu hivyo hivyo ikiwa bila kuisiliba kidogo. Yaani mimi upambaji wa keki huwa naufananisha sana na ujenzi wa nyumba ama ufanyaji wa lip kwenye nyumba, kupiga ile wanasema ukuta wako kufanya smooth, wanaita lip. Kwa hiyo inafanana hivyo sana tu. Basi hizi ndio vibehewa vyetu na tray na kichwa chetu kipo hapo. Basi hivi tutavipaka kuviweka tayari.
Hizi hapa zimeshapakaliwa hivi. Kwa hapa tunaziandalia fondant rangi hapa tunazitengenezea. Hii behewa ndio hii, mtu ione hivi dada. Daus naye, Hapo behewa. Kuna hii hapa mfuniko ule wa juu, tuone kichwa. Hiki hapo. Vioo vile pale. Basi tunamaliza hapa, tunavifunika kwanza hivi. Sukari hizo.
Basi hizi hapa ndo rangi zetu ambazo zimeshaandaliwa kama mlivyokuwa mnaona hapa. Tupo darasani, tupo na wanafunzi, kwa hiyo mambo yanaenda vizuri.
Wanafunzi hao.
Sasa huku chini kumbuka haikupakaliwa hii bata, kwa hiyo ili iweze kunasa fondant yetu lazima tuweke margarine kidogo, not margarine, buttercream. Kama ingekuwa imepakaliwa inanatishwa sehemu ambayo ina fondant, ndio tunaweza tukaweka margarine, sawa eh? Sisahau hilo. Basi kama unafunika keki yako ya square, pia chukua hii hapa kama tip. Angalia huko mwishoni unaweka hivyo na unakata na mkasi. Unapata ikiwa imenyooka vizuri kabisa. Basi hapa tunaanza kutengeneza mabehewa. Basi unanyoosha kabisa vizuri. Basi inafunika kwa juu. Unajua treni zetu zinakuwa na rangi mchanganyiko. Kwa hiyo hapa ni ile ya cream, ile ya nusu ya madirisha.
Basi yenyewe unafunika. Basi kama ulivyofunika ya kwanza, pembe zako zinyooshe hivi. Ndio maana nimekwambia hata kama una keki ya square iko hivi, basi usio unahangaika sana. Au iko siku tutaweza kufanya keki ya square kufunika fondant kwa urahisi zaidi. Basi vibehewa vyetu viko tayari, vimeanza kufanana kidogo. Tunaviweka pembeni, basi tunaendelea na vingine, na ile reli yetu itakuwa imeshakauka, basi tuweze kuitengeneza njia yake ya train. Basi njia yetu ya train hii hapa, tuna kokoto zetu hizi hapa ambazo tutatumia nozo ya star, ile star ndogo ndogo kabisa. Kama una muda unaweza ukatumia yani ya kuandikia majina kabisa, unadonoa moja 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 mpaka unamaliza, japo ni kazi kubwa kidogo, lakini yenye kupendeza zaidi. Basi hapa sasa tunatengeneza reli. Reli ni chuma, kwa tumetumia silver hii hapo, dark silver au ni grey tuseme, dalili ya chuma, rangi yake ya chuma. Tumeweza kuweka reli. Reli umeziona zimependeza, inaonyesha kabisa ni kitu gani kiko hapo. Basi tunaanza kupandisha mabehewa. Unaweka mabehewa yako juu kulingana na ukubwa. Sasa wakati tuna seti hapa mwishoni, uzuri tuliachia nafasi sehemu yetu ya kichwa. Behewa zetu kumbuka tuliweka 4. Behewa sehemu ya kichwa ikakosekana, ikabidi tuongeze keki hapo mbele kwenye reli na tukaunganisha reli yetu. Basi hapo tunatengeneza madirisha kwenye vibehewa. Yaani bwana, hizi keki za ubunifu ni vile mtu anaweza kuchora, ni vile mtu anaweza kutulia na kutaka kudesign mwenyewe. Sometimes usikatae keki ya designs, usiogope. Wewe ichukue tu afu fanya kitu chako. Aya, tu hapo akili yako, chukua pictures hivyo. Itakusaidia. Basi hapa tunakata keki yetu kutengeneza kichwa cha train. Keki iko soft sana jamani, kama inavyoonekana. Nimekata hapa, yani hii tunaimaliza dakika. Yummy, it's lemon cake. It's a lemon cake nzuri sana. Basi hapo unasiriba kama kawaida. Basi baada ya hapo unafunika zako fondant. Tumetumia kichwa hichi cha 88. Hii mavichwa huwa ni ya blue haya. Basi una redesign unavyotaka, inakuwa na rangi rangi zingine za njano hivyo. Basi imeshakamilika kama hivyo unavyoona. Usisahau ku like video yetu, pia comment yako ni muhimu sana. Pia usisahau kufollow Instagram Mziwanda Bakers. Pia usisahau kushare.
Jamani keki.
Karibuni sana.
Kaa mama, wala hatukuchukui. Karibu.
Ongeleni na keki yenu ya gari, sijui inapita na magari. Tela.
Yaani ukiwaona hao unajua hawajawahi kuona hata treni ukisikia mtu anasema haya maneno.
Naenda Mwanza kwenu.
Ah,
Naenda kwenu Mwanza.
nampelekea dereva wa treni.